Aprili 18, 2021, Dominika ya tatu ya Pasaka ya mwaka B. Somo la kwanza, somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 aya ya 13 hadi aya ya 15 na ile aya ya 17 hadi aya ya 19. Petro akawaambia watu wote, Mungu wa Ibrahim na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali nyinyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkamtaka mpewe muuaji, mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Basi sasa, ndugu zangu, najua ya kuwa mlitenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyoyahubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Yesu wake atateswa, ameyatimiza. Hivyo ndivyo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe. Neno la Bwana. Somo la pili, somo katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtakatifu Yohana sura ya 2 aya ya 1 hadi aya ya 5. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua kuwa tumemjua yeye, ikiwa tumeshika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Somo la Injili kutoka kitabu cha Luka sura ya 24 aya 35 hadi aya ya 48. Wafuasi waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani na iwe kwenu. Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili mifupa kama mwionavyo mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku akawaambia kwa furaha huku wakistajabu, akawaambia, mna chakula chochote? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Neno la Mungu.